Mambo ya simu ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kununua kwa gharama ambayo inatoshana na mwananchi, na simu ambayo inaweza kutumika kama smartphone. Wananchi wengi, vile mmesikia hapa, asilimia karibu 70 wananunua simu ya mulika mwizi kwa sababu ya gharama ya simu, lakini hiyo mulika mwizi haiwezi kufanya mambo mengi ambayo mwananchi wa kawaida angetaka afanye. Haiwezi kuwa na data, haiwezi kuwa na nini, ni inasumbua. Sasa inakuwa tu ni simu ya kupiga simu kwa voice ama makelele. So sasa tunataka kuhamisha tupeleke katika hatua ya pili, na kupitia kwa kiwanda hii ambayo imetengenezwa hapa, ya kwanza tumepata ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, ajira ambayo ilikuwa mahali pengine ambazo hizi simu zinatengenezwa. Jambo la pili, tumepata simu kwa bei ambayo ni asilimia 30 chini ya ile equivalent simu ambayo tungenunua. Ya tatu, sasa tunaweza kucustomize hii simu. Nimesema hii simu ambayo sasa tumelaunch leo ni smartphone. Bei yake vile niliwaeleza Wakenya ni dola 50. Nilikuwa nimebargain na hawa jamaa dola 40, wameniambia lazima iwe dola 50 kwa sababu wameweka data pia huko ndani, kwa sababu wananiambia hii simu smartphone haitakuwa ya faida kama uko na simu ambaye kazi yake tu ni wewe kupiga makelele ya voice.